Sasa wadau wangu, iangalie vizuri kabisa hii nyumba, iangalie vizuri kabisa hii picha za hizi nyumba, na hii ni nyumba moja ambayo nataka nikuletee full budget, budget yote, yani budget nitakayohitaji, nitakutajia material yote kuanzia hatua ya ujenzi wa msingi mpaka kupaua. Vitu ambavyo sitakutajia ni gharama za ufundi za hizo kazi zote, kwa sababu gharama za ufundi huwa ni mapatano tu, hatuna bei elekezi. Alafu pia sitakutajia gharama za material, ila nitakutajia idadi ya material, na sitakutajia kwa sababu bei hutofautiana sehemu moja na nyingine. Kwa hiyo bei ya mfuko wa simenti wa Dar huwezi kulinganisha na Mbeya, huwezi kulinganisha na Shinyanga, hata Tabora, Kigoma huwezi kulinganisha, kila sehemu kuna bei yake. Kwa hiyo nikisema nikutajie bei nitakuchanganya, ila sasa nitakutajia idadi ya material yote, wewe uyachukue na uende dukani mwenyewe uzie, ndio utapata kwamba eneo lako ulilopo utatumia shilingi ngapi kujenga hii nyumba kuanzia msingi mpaka paa kwa bei za huko uliko. Na hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Kati ya hivyo vitatu, kimoja ni master bedroom na kingine viwili ni vyumba vya kawaida vya kulala. Kuna sebule moja, kuna dining, kuna jiko, kuna public toilet, kuna store, kuna corridor moja, kuna veranda mbili, veranda ya mbele ya nyumba na veranda ya nyuma. Kwa makadirio nitakayoweza kuletea hapa moja kwa moja yatakayoweza kutumika hapa. Kwanza kabisa nataka nikuelekeze kitu moja. Makadirio ambayo sitatamka hapa ni yale yule mtu atakayejenga kwa kutumia tofali za kuchoma au tofali mbichi. Sitazipigia mahesabu na sizipigia mahesabu kwa sababu kila sehemu hizo tofali wanafyatua ukubwa wanaoutaka wao, kwa maana hiyo hazilingani ukubwa. Kwa hiyo hizo sijaziandikia. Nadhani mpaka hapo nimeeleweka. Naanza kukutajia. Ikiwa hii nyumba, nilikuwa niongeze kitu kimoja hapa. Nyumba hii ina ukubwa wa kawaida tu. Nyumba hii ina urefu wa mita 13.2 na upana wa mita 11.9. Inatumia eneo la square mita 150. Inatosha kwenye kiwanja cha kuanzia mita 20 kwa mita 20 na kuendelea. Ina maana kiwanja kikiwa chini hapo, mfano mtu anakuwa na kiwanja cha kuanzia mita 15 na kuendelea, nyumba itajengwa, lakini kaeneo utakakobakiwa nako katakuwa ni kadogo sana. Almost angalau hata kama utakuwa unafeli sana, basi kianzia hata mita 15 kwa 18 basi itakuwa vizuri zaidi, lakini ukiweka kwenye 20 kwa 20 inapendeza zaidi. Kwa hiyo basi hii nyumba kama utajenga kwa kutumia tripu za mawe msingi wake, basi utatumia tripu 10, au tunaweza kusema utatumia mita cubic 60, kwa maana kwamba tripu moja iliyokamilika wewe na mita cubic 6. Kwa hiyo zipo, ukiona zipo zile ndogo ambazo ni chini hapo, ina maana hii bado haijakamilika. Zipo zilizozidi hapo, ina maana zina ukubwa zaidi. Kwa hiyo kutumia mita cubic 60 sawa na tripu 10, hapo utakuwa umetisha, utakuwa upo sahihi. Sasa hapa hii nimezungumzia kwenye msingi wa mawe. Ikiwa utahitaji kujenga sasa kwa bloku, kama msingi utajenga kwa bloku, msingi utajengwa kozi 7, itatumia ni bloku 1365. Alafu nakumbusha kitu kingine, nakutajia maidadi za hapa. Hizi idadi zinatumika kwa jiji la Dar es Salaam. Kwa huko mkoani, hatua ambayo wewe huijengi haifanyiki, basi utairuka, usipigie mahesabu. Kwa hiyo msingi utatumia bloko 1365. Bloko za kujengea ukuta, yani kupandisha boma, ili ni kuanzia kozi ya kwanza kabisa hadi mwisho kabisa kujenga geblo na kutungilia kule wengine hata ukazia, utatumia bloko 2515. Jumla ya bloko zote zitakazotumia mpaka jengo linakamilika ni bloko 3880. Karatasi la DPC utatumia mita 10 kama ni haya ya kawaida tunaonunua tu madukani, ambao bwa watu baadhi ya watu huko wanatumika mpaka hospitalini huko, utatumika mita 10. Kama utanunua lile lola lile la lami, basi itahitajika lola moja zima. Ujenzi wa msingi utatumia sementi mifuko 36 kwa kipimo, yani ule mchanga kama utakuwa unapima ndoo 18 ndogo kwa mfuko mmoja utatumia hizo ndoo, lakini ukipima mchanga mwingi zaidi, na maana mchanga utapungua, simenti itapungua. Ukipima chache zaidi, simenti inaongezeka. Ujenzi wa kuta hadi kutungilia na geblo utatumia sementi mifuko 38 kwa kipimo hicho hicho cha 18 kwa mfuko mmoja. Ground beam kwa yale maeneo ambayo mnapiga ground beam, ule mkanda wa chini, itatumia nondo Rora 26 za milimita 12 kama utasuka nondo 3, na kama utasuka nondo 4 ni rora 34. Kama utasuka nondo 3 ni nondo 26, na kama utasuka nondo 4 ni rora nondo 34. Hii Dar es Salaam ndio inahusika zaidi hapa, mikoa mingine sio sana. Bimu ya juu ambayo tumezoea kuita renta, bimu ya juu, nguzo na slabu inatumia nondo rora 35 za milimita 12. Hapo kuna kazi ya kuseti kamba msingi zitatumika mbao 25 ikiwa zina urefu wa futi 12. Ni mbao zile za 2x2, lakini kuna maeneo mengine watumie mbao, wanakata tu miti wanapigilia mambo, watumie mbao kwa ajili ya mambo hizo mbao unaweza kutajia za kufungia kamba, au unaweza kutumia miti kama inapatikana eneo ulilopo. Kamba manila nyembamba, zile nyembamba sana zile zinahitajika angalau kamba 7, au unaweza kununua ile bunda moja kubwa ile linakuwa na rangi ya njano moja tu linatosha. Alafu kuna mbao, hizi mbao unaweza kutumia, zinahitajika mbao za ground beam, yani kutumia pale chini kwenye mkanda wa chini, unaweza kutumia kwenye nguzo, kwenye ile beam ya juu slab ni mbao za 110 au unaweza kutumia 18 ziwe 100 ikiwa mbao zina urefu wa futi 12. Kwa hiyo kama utanunua ni wewe, na kama utakodi ni wewe. Kuna maeneo yanakodisha hizi mbao na kuna sehemu nyingine huko hizi hazikodishi mpaka ununue, ila zinatakiwa kiwango hicho, yani inafungwa bila kuhamishwa hamisha. Mchanga wa kujengea jengo lote na zege na utakaotumika kutengenezea zege kwa ujumla ni mita cubic 24, ambao tipa kubwa zile ni tipa 6. Hey, sio 6, ni tipa 4. Tipa 4. Cement ya zege kwa ujumla, yani takao sehemu zote utakazotumika kumimina zege, basi itatumika mifuko 26 ukitumia kipimo cha mchanga cha ndoo 9 na kokoto ndoo ndogo 18 kwa mfuko mmoja. Mbao za 16 ziwe 18 kwa ajili ya sahani. Hizi huwa zinasaiziwa na kubakia 15. Ina maana hapa anayozungumziwa ikiwa ukuta umejengea bloku za inchi 5, na kama inchi 6 hamna haja ya kusaizi. 15. Jambo la 15 lingine, mbao za kenchi 2x4 ziwe 240 ikiwa mbao ni futi 12, na hii inatakiwa wekwe umbali kati ya kenchi hadi kenchi ni sentimita 120 sawa na futi 4. Inatakiwa iwe hivyo kwa kipimo hiki, ila ukienda na vipimo vingine na maana mahesabu yatabadilika. Hizo tulikuwa kwenye nini? Kwenye mbao za kenchi. Haya, mbao za papi hizi ni 2x3, wengine huwa wanatumia 2x2 kutokana na uwezo wa kifedha. Za zenyewe ni sawa, idadi ni ile ile, ziwe 160 ikiwa mbao zina urefu wa futi 12. Umbali kati ya papi hadi papi hutegemeana na aina ya bati zinazotumika. Nyingine huwa bati zinakuruhusu uache mbali kidogo na nyingine zinakuruhusu bananishe sana. Mbao za fisher board 18, wengine wanaweza kutumia hata 110, yote sawa tu. Kwa mzunguko mmoja zinatakiwa mbao 14 ikiwa mbao zina urefu wa futi 12. Koa waya ringi, vile viringi vile vinatakiwa viwe 10. Misumari ya inchi 4 kwa ajili ya papi inatakiwa kilo 40. Misumari ya inchi 5 kwa ajili ya kenchi hii inatakiwa 25, kilo 25. Misumari ya bati ni kilo 40. Misumari ya inchi 2.5 na niseme inchi 2.5 kwa ajili ya fisher board hii ni kilo, inatakiwa kilo 3. Bati za futi 10 pisi 172. Kwa hiyo hii ni maana nimesema nyumba ni kubwa kubwa kimtindo, yani na vyumba vikubwa vya kujiachia, ndio maana inatumia bati nyingi. Inatakiwa mirunda 20 ambayo hii mirunda itatumika ile sehemu ya slabu, pia itatumika hata mafundi kusimamia na sehemu za kuweka kama anavyokuwa anatengeneza ile milango kuingia kwenye dining, na sehemu kubwa ambazo inatakiwa zina uwazi unaopita zege juu, chini pana uwazi mkubwa, lazima asimamishe hii mirunda. Alafu kuna nondo, no samahani, nondo nimeshaeleza. Kuna hizi ndoo ndogo au ndoo kubwa ambazo mafundi watatumika kujengea. Alafu kuna spedi, kuna makalai. Sasa hivi mara nyingi huwa inategemeana na idadi ya mafundi, mafundi watakuwa wangapi. Kwa hiyo siwezi kupigia hapa kwamba sijui utaweka mafundi wangapi. Kwa hiyo hilo utazungumza na fundi moja kwa moja. Pia huwa kuna sururu au jembe. Na sasa hii wewe utumie sururu au jembe, sasa hivi huwa vinategemeana na ugumu Wa ardhi husika. Kuna ardhi nyingine inakuwa ngumu, kuna ardhi nyingine ikiwa laini inakuwa laini. Kwa kama ile ardhi inakuwa ngumu, ina maana inatakiwa sururu na kwa ajili ya kuchimba msingi, na kama ile sehemu unataka kujenga ardhi yake ni laini, basi unaweza kutumia jembe, na hiyo pia itegemeana na idadi ya watu wanaochimba. Alafu jambo lingine, kuna misumari ya inchi 4 kwa ajili ya kupiga box la zege. Hatua zote hii inatakiwa 40, yani tutumia ile box kwenye mkanda wa chini, utakuja kwenye mabimu huku juu, kwenye renta, kwenye nguzo, kwenye slabu, hiyo yote utatumia kilo 40. Sasa basi, nadhani mpaka hapa kuna kiasi fulani nakuwa umenielewa kama nilivyokuelekeza kwamba nakuelekeza kuanzia hatua ya msingi mpaka paa. Hapo vitu vyote vya muhimu nimesha vimaliza. Ikiwa kuna vitu vidogo vidogo sijaviongelea hapo, basi utajiongeza mwenyewe huko huko. Sasa muhimu, makadirio ya matirio yote yametolewa kwenye ramani ya floor plan na picha za 3D. Yaani yamepigiwa mahesabu kutumia ile floor plan pamoja na hizi picha unazoziona, ndio sehemu ambapo vimeangaliwa hivi vitu. Na kwa kawaida 95% ya mahesabu ya matirio kwenye ujenzi huwa ni makadirio. Kwa hiyo huwa ni jambo la kawaida matirio kuzidi kidogo au matirio kufeli kidogo. Hii inamhusu injinia yeyote duniani. Kwa hiyo ni jambo la kawaida pale unakuta nimekupigia mahesabu hapa, aidha ukafanya mahesabu yako vizuri, ukaniungisha na ramani, ukanunua hivyo vitu, aidha ukashangaa katika matumizi vikafeli kidogo au vikazidi kidogo. Hii ipo kwa sababu haya ndio maana tunasema ni makadirio. Zingatia, hakikisha umeuelewa vizuri, yani ukiuchukua mchoro, hakikisha umeuelewa vizuri huo mchanganuo kabla hujaanza kufanya kazi. Pia kama hujaelewa vizuri, hakikisha tunawasiliana kwa wakati ili tuweze kushauriana ili tufanye kazi nzuri na yenye viwango vizuri, isiwe kazi ya kubahatisha. Alafu pia nakukumbusha jambo moja, usisahau kwamba ninafanya kazi ya kuchora ramani, ninajenga, ninapaua, napiga plasta, napaka rangi, mpaka kujenga tiles pia. Yaani najenga, yaani nikabidhi uwanja na mimi nakukabidhi funguo uingie uanze maisha yako. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.